Akiwa mgambo wetu ameitwa kwa ajili ya kumkamata mtuhumiwa. Mtuhumiwa alianza kutishia babake wa kambo jana, babake mlezi anayomlea, visu, mawe, kumtishia kumuua. Kwa jitihada tulitafuta msaada ili tukio lisitokee lolote. Nilienda polisi Majengo, kituo cha polisi, kwenda kuambia jamani, kuna mtu ameshika silaha kali, anamvamia babake mdogo, anataka kumjeruhi, tunaombeni msaada. Walichotujibu walisema gari yetu haipo, imeenda sijui wapi. Kwa hiyo aje huyo mtuhumiwa mwenyewe. Nikamwambia mtuhumiwa yupo dukani, kwa hiyo hawezi kutoka na anaotaka kumjeruhi yupo nje, naombeni msaada. Msaada ndio ukakosekana, akaja hapa, kuja kashaondoka. Nilomkuta shemeji yangu na dada yangu, akasema na mimi nimetokea huko huko, wanachomtaka ni huyu mwanaume. Kutoka hapo mtoto akarudi tena, aliotaka kumchoma babake mdogo kisu. Akatukuta hapa akasema, kwa nini wananidharau huyo baba na huyo mama wananidharau? Sasa sitaki kuwaona tena hapo dukani, nitawaulia hapo hapo, nitachoma hii nyumba, nitaichoma moto. Hatujamjibu. Mimi na watoto wangu tumemwangalia kilichotokea zaidi ya hapo, mmemchukua mama yangu kaenda kulala naye kwao. Asubuhi baba na mama kwa hiyo mtoto alienda polisi, kurudi wakasema tayari tushachukua nabii, huyu mtoto ashafunguliwa kesi. Kwa hiyo popote pale nitakapomuona nitamuona. Kwa hiyo mimi muita mgambo kwa ajili ya kuja kumkamata mtuhumiwa. Alikuja, aliingilia mlango wa huku. Zaidi ya hapo nilisikia tu milango inapigwa huko ndani. Huyo Abdani chumba chake ndio hichi hapa, aliofuatiliwa na mgambo Michael kwa ajili ya kuja kumkamata. Anaishi hapa hapa, ndio kwa bibi yake, makazi yake ndo hapa, kazi zake sana sana ni bajaji. Yupo tabia zake, yani ni yule mtoto tu kibri, ndo tabia zake. Ukimwona tu unaweza umuone amekunja uso, kuna saa amekaa vizuri, kuna saa unasema huyu mtoto ni nini. Kwa hiyo bibi yake anajaribu sana kuongea naye, yeye anachotaka anasema mimi kwanza ninachomtaka ni babangu.
Marehemu ninamfahamu kama mgambo kata wa kata ya Mji Mpya. Tukio lolote likitokea, kama kuna mtu akukamata, basi tunapeana ushirikiano wa kumkamata na kumpeleka mtuhumiwa kituoni. Lakini kwa siku ya leo majira ya saa 7 mchana nilipigiwa simu nikiwa nyumbani kwangu kwamba Michael amechomwa kisu maeneo ya Mchomba Center. Baada ya kupata taarifa ile, kwa sababu nina namba ya marehemu Afande Michael, nilimpigia simu afande mwenzangu kupata uhakika wa taarifa ambayo nimeipata, lakini bahati mbaya namba zake za simu zote Airtel pamoja na Voda zikawa hazipatikaniki. Baada ya dakika 5 nikapigiwa tena simu, nikaambiwa Afande Michael amefariki dunia. Ikanilazimu nitoke nyumbani kwangu kuja eneo la tukio kupata uhakika kwamba ni kweli tukio hilo limetokea. Nikafika eneo la tukio kweli, bahati mbaya sikumuona marehemu, ila nimeona damu zimetapakaa eneo la tukio. Nilichokiona kingine ni pikipiki yake. Taarifa ndio kama hiyo. Na Michael ni askari mwenzangu, mimi ninaitwa MG 48 16 55 Sefu Abasi Salehe, alimaarufu jina maarufu ninaitwa Afande Kova. Kwa hiyo Michael ni askari mwenzangu, tunashirikiana katika kuwakamata wahalifu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.